Mana Red Pill, manze tunawakaribisha tena kwa episode yetu ingine. Hii ni episode ya ngapi? Episode ya 4.
Ya nne hapo.
Manze jo, hii ni episode ingine. Tumekuja hapa hivi tuko na topic moto moto. Na mtu follow, mlike na msisahau mna share pia content zetu, si ndio?
Kama
Naruka kwa mana Kwach.
Yaman, kama kawaida bana, karibuni bana. Mimi hapa mimi ni Kwach, first of his name bana. Tunasema kama kawaida tunawakilisha kutoka wapi? Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati kila siku bana.
Woza Sole Matopa, jina kubwa, lebo kubwa siku zote bana. Tunafurahia hiyo positive feedback, tunafurahia kila kitu mnatufanyia, follow, kushare na maarifa. Wasema bana, shukran na muendelee hivyo hivyo bana, mtie bidii hivyo hivyo.
Shukran, shukran bana.
Siku zote tunawaambiaga yetu ni raw, unedited, unscripted, sawa. Siku zote inakuja hivyo hivyo, tunaanguka nayo bana. Hii wiki imekuwa tumepika, sasa wacha tuwapakulie, si ndio?
Kabisa.
Maana Red Pill leo umetuwekea nini leo?
Chakula imeiva.
Pakulie.
Sawa.
Eh?
So leo tuko na topic ingine hapo hivyo genje basi. Leo tunauliza ni mboka gani wewe, ni mboka gani kwacho ulikuwa unapiga before umove huko hivi, ni mboka gani ulikuwa unapiga hivi?
We, yani ile nipate tu kichele.
Eh.
Yani ile hata ya jioni nipate jaba jioni nikae kwa kikao na wasee na wanaume tuongee sasa, hata kama ni kikombe moja na nyonya hadi kesho asubuhi.
Hiyo wale jaba yako mtayari kabisa.
Mimi nimezifanya. Kitu moja naye siwezi kataa sijafanya. MJ. MJ na MJ na ni ulikataa?
Mjina ulikataa. Ah, mi nilikataa mjei. Niliambia Mungu hata nikiteseka jamani.
Yaani ulikataa natural gym.
Mimi MJ na nilibeba. Oje sasa MJ sasa venye mimi penye nilichokea nayo mara ya kwanza ni
Natural gym yenyewe.
Mm?
ile keja tulikuwa tunajenga. Ilikuwa keja ya ghorofa 6. Sasa keja ya ghorofa 6 mimi penye nilichokea ghorofa ya pili. Unajua ni aje?
Nipe.
Ule foreman zake zilikuwa hivi. Ile mawe venye inatoka pale chini ndio ijenge ghorofa ya pili, haikuwa na ile mashini ya kuibeba, ile mashini ya kubeba ile ya ala.
Mashini ni wewe.
Mashini ni wewe.
Na unajua kila mtu anaambiwa aje. Wewe cheki, so unajua mko watu kama 7 ama watu 8. Before mwanze kujenga, so unajua wameshaweka hiyo, wamekoroga chini, sasa ni ikauke ndio aanze kusimamisha sasa juu. Unaambiwa kila msee aje, wewe ile ni room yako, wewe hii ni room yako, wewe ile ni room yako. Wewe fanyaje?
Kufala ngori.
Jaza room yako, tunakuhesabia mawe zako bana.
Wow.
Ikiisha.
MJ nao ni no.
Mjei na wangangori.
Natural gym.
Eh?
Sasa
Natural gym itokangi ujinga, itokangi uzembe bana.
upatane na foreman mtiaji.
Foreman alikuwa mrazi.
Mti yangu.
Yeah.
Navuka.
Foreman alikuwa mrazi. Wewe ulikuwa unafanya gani? Hiyo nimesema moja tu.
Hiyo kugusia tu. Bwana Red Pill.
Maana Red Pill ulikuwa unafanya wewe mboka gani before come?
Mimi nimefanya mboka mingi lakini yenye nilifanya ya mwisho before nikuje huku ni mimi nilikuwa nauza manguashe.
Na ukasema enough is enough. Eh, bana mkulima mdogo.
Mimi
Mboka ni mboka.
she manze jo, kwanza acha kwanza ni big up mkono ni supply ba.
Mm.
Piga hapo bana.
Big up Mokoro.
Sasa hebu tuwekuulize.
Eh, alikuwa supplier namba moja.
Alikuwa supplier bana, alikuwa Escobar.
Na wewe nguo zako ulikuwa unabeba na nini?
Ai, si
Kandoa ama ulikuwa na troli ama
nilikuwa na zabe yangu tu, nilikuwa nazitandikaga mahali kando ya baro.
Juu pale pipe unajua pale.
unasema ni pale dhate nini mbao chwani.
Nilikuwa chwani chwani dhate dhate.
Juu pale.
Na ulikuwa unakula.
Ai, si lazima uonje stock. Before upeleke hata si lazima uonje stock ujue kama.
Unajua nimefikiria zile vako za pipe.
Kaiko
Unajua pipe vako ilikuwa gani? Inafika hivi ma 4 jioni. Unasikia ule msee ametokea nguashe. Bao na ni mkoko. Nguashe. Bao na ni ai.
Ulikuwa umetegea ati akwambia alikuwa na Subaru yake hapo.
Ilikuwa kuja kwa Subaru yako bado una supply bana.
Subaru bana.
Ah.
Anaenda akipiga mapararira tu.
Walikuwa na zile manini? Inaitwa zile za ball zile.
mafirimbi.
Uzele.
Mavuvuzela.
Buu. Unajua amefika.
Wamefika mafo jioni hivi. Wamefika.
Eh, Red Pill kaumo zangu washe. Yenyewe uliona mkono wa Bwana.
Umetoka mbali mti yangu.
Hadi cheki ndege ya chini.
Eh, we ndo watu mnafanyani unaenda mtaani unawamenta man. Nilitoka kwa Ngwashe.
Na bado.
Eh?
Toka kwa Ngwashe.
Na we charge.
Ai, mimi ndugu yangu nimepiga piga. Nimepiga gabo. Kini ya mwisho ndo tukama hapa mimi nilikuwa couch.
Kaosh. Na kaosh ni anakuwa polite. Watu kaosh wanajisikianga.
Lakini acha nikwambie ndugu yangu, unaona kazi ya car wash ni tofauti na mjei.
Na wanatekaga huwa wanateka.
Wala wanajisikianga, si nakwambia.
Kwanza unapata client amekaa man, anataka gari irudi mpya. Mimi nimepiga mboka ya car wash walai. Kuna time tu saa tu hivi kuna dinga nilikuwa naona hivi hata kasi sijakula.
Ulikuwa unapiga couch bro.
Wacha ikae.
Mm?
Lakini wase wa car wash walikuwa wanateka mbaya.
Asi
Walikuwa wasupa.
Walikuwa nasikia.
wanateka, lakini hiyo kazi si rahisi man.
Kawa pale bana makapeti.
Kawash pale mentally unakwanga mentally ill, physically
Wewe ndio mnaambia
Ile shughuli huwezi piga kama kitu ya kwanza kajashika.
ill. Kaka jashika.
Kitu ya pili lazima ukuwe bianga tu kiasi, ndugu yangu. Juu huko huku pale.
lakini sasa sawa, hiyo mnaweza piga dhianga kuna pressure, lakini sasa shida ni ya mjei huwezi piga dhianga. Ya mjei unaweza choka.
Je,
Najua.
Alafu ya mjei pia jioni unanuka tu kondoo.
mm?
Unanuka tu beberu. Unajua mse wa kawash kutoka asubuhi hadi jioni ananuka tu sabuni tu yani. Hata kipita kando ya dem. Dem anasikia ah, huyu jamaa kuna kiflavor, lakini mse wa nini?
Angwashe.
Kwa sasa unanuka matope.
Usiseme hivyo. By the way, kawash ni ngori.
Watampea red.
Kwanza upate kawash hazina shade.
Eh.
Man utatii.
Saa yetu haikuwaga na shade sawa.
Man utatii.
Ilikuwaga tu hivyo ni kinaanza.
Mtu anakuletea.
Alafu uzuri yake haikuwa kwa road. Ilikuwa tu katikati ya maestro ndani kwa ndani.
Ah, basi wewe ulikuwa cool kid.
Si ati cool. Hiyo kazi ni ngori.
Shawara kukul kid kwenye ndugu yangu pale nikikutokelezea maheri hapo jioni na gambuti tumetoboka huku.
Imagine umeletwa dinga ya black alafu ipige sabuni. Upige sabuni ikauke. Hiyo gari inakaijaguzwa.
Wewe umeletewa
Overall yenyewe imechapa na inagodaruliwa na nini bro yangu.
wewe wasema
Hmm?
Si rahisi.
wewe unajua hiyo ni dinga imeletwa na ule foreman anakuambia ujenge kitu yenye uoni. Yaani uanze kitu yenye hakuna.
Eh?
Lakini
Letewa gari ya matope.
Hapo naye ni gani?
mimi nakwambia job ya car wash, man unatoka ngadi mbavu hivi unasikia ni kauli.
Bro,
Lakini
Hmm?
na njeve. Sasa ile huwezi jipinga.
ukweli ni ati
Lakini red pill hapa nikiangalia wewe ndio umekula soft life.
Njeve ile.
soft life gani?
Unajua umeuza ngwashe ukiwa umemedi.
Na wewe ukiketi pale chini juu ya kandoo tu
Walai.
Hakuna mboka rahisi.
wewe ulikupanga.
Eh?
Eh.
Wewe ukishapanga ni hivyo.
Kupanga lakini ndio zikuwe ready ziwekwe hapo hivyo mtu aweze kununua. Lazima umehenga.
Alafu wewe obvious makasi wako walikuwa tu wa type fulani, makasi wako hawakuwa makasi wako walikuwa tu
Mm?
Acha kusema nikawa short
ni
Type gani?
walikuwa wanateka.
hata sio kausha alikuwa anateka na sio unajua makasi wangu wa shit.
Eh, wangwashela eh.
Unajua makasi wangu wa shit.
Ni mdemu gani utateka na ngwashe?
Hatujasema hatujasema ni mademu.
Ah, hata wewe.
Ama utamwambia huko chini
Nawajua.
Ai.
kunatoshana na hiyo ngwashe iko
Tunatangaza msimamo. Sasa mimi
Naambia mgozi inatoshana na hiyo ngwashe uko nayo.
Hiyo saizi yake vile unaona
Ah.
niko na muri wangu fulani.
wagabade.
Niko na muri wangu fulani sasa. Hata amesubscribe kwa hii channel yetu. Najua atasema hii riba anapiga riba yake, lakini yeye alikuwa na wera.
Mm?
Hata mimi saa zingine nilikuwa nakaa hivi kwa keja na mbuya. Yule msee yeye alikuwa anafanya kazi kwa mocha. Ule msee alikuwa anafanya kazi kwa mocha. Na ule jamaa alikuwa anatupigia mariba za hizi ni mariba alikuwa ananiambia. Huyu msee anasema pale kwa mocha walikuwa watu wawili. Yeye na Mmeru fulani. Sasa Mbaite.
Mvaite.
Lakini sasa pale walikuwa wanajichoke, wanajikili madianga, wanaji-intoxicate venye nafaa. Ndio ile riba.
Hapana, na shughuli huwezi piga bado.
Hiyo kwanza lazima ukue, hiyo lazima ukue dudu.
Wewe hiyo.
Mm?
Lakini sasa
Kidogo hivi utapata mtu aliletwa ni mlevi kumbe hajakufa, arudi apige ile.
hiyo kitu teki. Sasa huyu msee alikuwa anapigia hizi mariba.
Mm?
Wacha niwapigie riba ya kwanza kabla niwapigie riba mnataka kusikia. Wacha niwapigie riba ya kwanza. Alikuwa anasemanga yeye na umeru wake. Lakini yeye hakuwa anasema yeye. Sasa mimi hapo sitasema ni yeye, lakini alikuwa anasema yeye na umeru wake. Umeru walikuwa na ma CD.
CDCD around ya kawaida.
CD around ya kawaida unafanya nao nini hapo ndaka?
Sasa ndo hata mimi nimejiuliza juu hiyo ingine.
Usiniambie ati kaa mwisho kabla aende
Mm?
Kama bado ni moto.
kaburini.
Ay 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 ay.
Nakwambia.
Walai watu wana huruma hata kwa maiti.
By the way, huyo mzee
Yeah?
Yaani watu wana huruma hadi na maiti.
Eh?
amesubscribe atacheki.
Wewe nafaa shiko huyo.
Wacha nikwambie, lakini anasema si yeye alikuwa na chapa. Anasema mwenye alikuwa na chapa.
Hawezi kuambia ni yeye, utawezi kumwingilia.
Lakini sasa ndo nilikuwa sasa ndo nijue pia hela labda kwa hii riba. Anishow ile kitu ikiletwa kama bado ni moto moto, wanapigana signal na mmeru wake. Mmeru anaingia ndani anapiga preparation, alafu anaenda anasimama kwa mlango.
Apiga gadi.
Anapiga gadi.
Yeah.
Mzee akitokelezea binja.
Signal.
Yeah?
Binja, kuna vile wanaipiga hapo binja ingine
Ay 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 ay.
Yaani hamuna huruma hadi na maiti.
kilafu. Aya, hawakuwa na huruma nayo.
Yes.
Sasa chenye ilifanya akatoka kwa hiyo wera. Kuna siku ingine anasema ati ametoka tu madhianga zake, amekuja shughuli, amepiga piga tu shughuli hapo polite. Lakini venye ameingia hivi ameenda pale kula lunch kurudi. Ule Meru alikuwa amemsetia maiti yenye imekaa. Aliseti kama imesimama nyuma ya mngona. Sasa venye ule mzee ameingia kwa ile keja akafunga mngola hivi. Ule mzee akaanguka,
Akaingizia, akadunda. La la
Ay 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 ay
akaduda.
la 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 la.
ay.
Hivyo ndio venye aliacha hiyo wera.
Bana screamer bana, tunataka kusikia pande yako. Labda utatuambia pia ulikuwa unaosha mama yetu ukizunguka kama jegi.
Bana.
Ah, hiyo kazi siwezi.
Maiti
Sikafani.
Kafani kwa jobless.
Maiti moto. Maiti moto.
Ah, siwezi.
Eh?
Iko na ganji hiyo mboka.
Walai. Hata kaina ganji. Si nakwambianga?
Unasikia vile anasema hivyo lakini hawezi fanya.
Haezi fanya.
Hiyo nao noma.
By the way, mboka mi siwezi do. Ya maiti.
Eh,
Eh?
Walai hata full sponsorship siwezi.
Pande yako. Nataka kusikia pande yako ndio ujue zako.
Pande yangu mi kusema ukweli, siwezi sema ati pia. Hata hizo mboka mmepiga, nimepiga.
Ama ni ile pande ingine.
Sasa tuambie kama
Ngoja kidogo bana kuacha.
Mi by the
Ama ni ile pande ingine.
hapana, hiyo pande ingine hapana, iwezi.
yani si ulisema umesomea.
Ah, mi si unajua massage. Massage nilifanya fanya nikaona ni ufala.
Ama makastoma walikuwa
ni gani
Nikaingia mi by the saa mi mboka yangu kabisa before nikamuku.
wanakuja wanaume.
Mi nilikuwa operator.
Operator wa nini?
wareta?
Plant operator.
Plant
Ni nini hiyo?
Plant operator.
operator.
Plant.
Eh, nilikuwa plant operator.
Hiyo ni kazi gani hiyo?
Tutakuonyesha mama train.
Hizi machine bigi bigi maloda.
Oh. Yes, ulikuwa mafutani basi.
Eh, nimekuwa plant operator. Si ati nilikuwa hivyo mafutani pia lakini si unajua sasa kijana akishika pesa.
Kuna wadinya mbaya.
Ah, mbaya.
Nikwambia
Mimi najua hiyo mboka kuna
Eh?
Eh, sasa kuwatoa chini,
ganji mbaya.
hapa hivi tukirank kwa sasa wamefanya wera za maana.
kuwatoa chini.
Eh.
Plant operator, unajua plant operator tu ukiangalia, juu pia mimi nimefanya fanya kwa hizo maeria, lakini mimi kama mtu wa mkono.
Umefanya kwa hiyo field.
Hakika mtu wa mkono, plant operator achafukangi. Kutoka asubuhi hadi jioni, jamaa gwanda yake venye aliingia nayo wera.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu jioni kufanya tu. Hivyo tu.
Eh, nyewe ulikuwa mtu wa mkono. Unaona?
Ndugu yangu umekapitia kwenye hizi streets of Kanairo.
Eh, unaona venye anazifanya.
Maana kwa mimi naona umekapitia sana kwenye hizi streets bro yangu.
Lakini sasa kuna ile kazi nilifanyanga kanibamba kabisa kwa zote, ile kazi nilifanya kanibamba pia tu dakika ya 90.
Eh.
Ilikuwa kazi ya event. Kuna kampani fulani hapo tulikuwa tunafanyia event man, tulikuwa tunasetia ma stage kama stage ya yani stage ya msanii kuperform. Tuna set ma lighting, tuna set sound, tuna set nini, tunabeba hizo matras, tunajenga, yani tunajenga ile burunguste. Wachiki ile siku ya nini, lakini sasa kuna siku moja niliona moto.
Hai.
Ile siku ya Kasarani, ile siku ya tarehe 8, ile siku yenye Raila alikuwa anaenda kufanya ile burungu yake ya mwisho pale Kasa.
Mm.
Sasa tumeingia pale, tumeanza kudunga wera asubuhi. Tumeisukuma, alafu tunaambiwa event inaanza kesho. Tumeisukuma, tumeisukuma, tumeisukuma juu ile kazi haina kupumua, ni kuenda kuenda.
Twende nalo, ukianza umeanza hadi maisa.
Umeanza umeanza. Ikifika masaa za kukula ni kuenda kukula lunch na kurudi. Sasa after lunch ni kusukuma. Ikafika kitu kama masaa saa 5 hivi usiku, hatujamaliza shughuli. Alafu wale wasio wameanza kukuja kutoka ma area fani fani, area far far. Unajua Kenya mzima ilikuwa inakuja hapo juni ya Gwas.
Mzee.
Maana nikafika time fulani bana, msee fulani akaona akatuonea huruma. Akasema ni aje wase, wacha tuwalete chakula mkule.
Bonye kwanza una chai.
So unajua si watu wengine, si watu tunatengeneza light huko juu. Kidogo kidogo tunacheki watu hapa hivi chini, rende ziko mbili, watu wamepanuliwa hivi manyama wanakula. Mimi kuteremuka nikaenda hii side ya hii pande hii, kwenda pande hii nikapata nyama. Nyama ilikuwa nyama choma na niko Kitale. Niangalia wale wasee kwa ile side wanamumunya zao. Nikasema kwani mimi siwezi kumunya nyama choma hivyo? Kumbe wale wasee wanakula wet fry. Sisi tunakula nyama choma.
Eh.
Nilipiga nyama choma ya kwanza. Oh. Nikapiga ya pili, ya tatu, ikakwama, ikapiga lock. Bro, imepiga lock. Imepiga lock, nashindwa kupumua, naambia ule msee ako kando yangu.
Piga kidevu.
Eh?
Ule msana anaangalia, anachimbia, anaendelea kukula. Naishia. Unajua hata sauti haitoki.
Shakuwa bubu.
Coach kwa hivyo uli survive?
Nilitoboa. Yule mzee nika mwisho nilinama hivyo sasa nikainamisha hivi kichwa mbele yao sahani yao hivi.
Wakuone unaenda.
Waliniseti mangumi zingine hapo kadha wa kadha.
Eh?
Zilikuja.
Azilikaa labda nitoe hiyo kitu. Lakini mi nani? Nikatoka hapo kwa nyama choma nikaenda kwa wet fry.
Umeona utabugda.
Ile space ya wet fry ndo nilikuwa naangalia. Unajua naangalia yangu lakini nacheki wala wasanii peleka.
Yeah.
Kumbe hao ni soft.
Eh, yako imekauka.
Unakula vitu ngumu ngumu na unameza na ile yenye kuko soft soft.
Yangu imekauka. Ai. Bro, karibu niende. Hapo niliona
Eh.
Mimi kitu yenye tu mimi nilipigaga kitu yenye ilinisukuma ndugu yangu kupigaga hapo.
garbage. Garbage nayo iko na do.
Lakini ya garbage ina do.
Kuna ganzi ndio, lakini unajua unakala masaiko.
Wale nao wanakonga by the way watu wa
Pale lazima ukae na masicho.
Hiyo si rahisi hiyo mboka.
garbage. Wengi wao wanakonga cycle.
Pale lazima ukae na masicho.
Unakula masaiko ndugu yangu, sawa? Unapatiwa watermelon mtu anaipiga hedi inapasuka.
Mm.
Na hata ioshwi.
Ai, noshwa nini? Waliosikiaga Kiroma kwanza. Unaga ti lunch tunaenda hoteli. Kiroma kwanza ni pale tukifika. Kama ulikuwa wewe umekula machiko zako umerusha pale, kitu ya kwanza inakuga Testing ya kwanza ni kunusa.
Mm.
Eh.
Kama harufu si
Wa kwanza anaonja, akisikia iko fresh fresh. Ukiote ndo kama ni kubugda.
nyote mmeenda. Lakini sasa kuna ule msemo anainusa aone pH scale yake iko wapi.
Sina ndo wanoma, huwa bahatisha.
Ah, wangu nguri bro yangu.
Akikwambia hii si poa, huwezi kula.
Eh,
Ai, ule wa kunusa, huo ndo sasa ndo kismat.
Wewe ndo kusema, lakini bado kuna siku fulani mandugu zetu wameangukia chuo.
Akikwambia iko sawa.
Kumbe ni kama kuna madamu alikuwa anataka kubugda mtu wake.
Eh,
Lakini kidogo hivi akachorea akarusha wapi?
Eh,
kwa dust.
Sasa sisi tuko juu ya rori, watu wamejibamba na juo, wamejibamba na juo, ndugu yangu kidogo hivi mandugu zetu wameanza kurusha mamiguu.
eh,
Eh? Sasa ni rori ifuate hivi hadi OC.
na hiyo
Hiyo harufu yote hivyo hivyo.
Eh,
Kidogo wa vijana wetu waondokea, lakini inshallah walikuwa nayo.
maziwa tu.
lakini ndo ujue God man, nenye hata umeona mkono wa Bwana.
Jua.
Eh?
Niko sure alikuwa anatamani hiyo jua ifikie.
Eh?
Sasa mbona ifiki?
Bana nenda kwa mavilabu sasa zile mnaangukia mapisinga. Ile shughuli huwezi fanya ukiwa sultani. Hiyo ni kitu moja wa uzuri ni tena ile shughuli bana, wanaitagua siku hizi waliacha kutoa mambochi, si ndio?
Alafu nikuulize. Mm.
Wanaitwa
house managers.
house manager. Mungu awabariki bana, wametulea ndugu yangu.
Wallahi.
Alafu wanakuanga na roho safi, maujenge so ya kibabi.
Mbaya sana bro yangu.
Mi nakumbuka kuna area
Anakuoneshaga ile dustbin fulani. Tia hapo maunga unga tu
wale ma house manager ukienda store tuseme ya mababi wala sio kuanga wa giving, yani design nyingine wanaangalia hivi anakuonea huruma, anakupea kiroma ya mdosi pale.
ya mikono. Sasa kuna zile bado zile manguo wamepatiwa na dosi wale majamaa kikamu. Wapatia yani ile do yako do yetu nayo ilikuwa tu ya sherehe, mimi siwezi kudanganya. Reli yetu ile ilikuwa ya sherehe.
Lakini nayo sasa shida inakuanga mtaani kuna hii mentality ya unapiga mboka si white collar job. Manze unapiga mboka ingine kama wewe wangwashe. Eh? Niko sure kuna mamuri ulikuwa unawaambia tupige biz. Wanaona hii ni jaba.
Anakuona.
Unajua kwanza mboka kama hizo mayuto wanataka wapige mboka safi safi.
Hmm? Safi safi. Alafu wewe unajua umejilipia rent. Sherehe bado.
Lakini hakuna kitu mzuri bro yangu ni kuambiaje.
Hmm?
Kama kupiga hizi mboka juu. Mtu anakudharau hiyo masaa yenye umechafuka, unanuka gabu, unanuka sijui aje, lakini jioni mkiingia bukla, luku umepiga maana kwacha.
Mm.
Sasa
Ndio hiyo sasa.
Hmm?
unafanya kana hiyo huko kwa ofisi.
Sijui
Lakini unaweza kuwa umepiga luku lakini mjengo mkono naye haina pia.
si unavaa gloves. Unadunga gloves.
Una bro,
Mkono kutoka mjei pia mimi nilikuwa nataka mtu wa mkono.
Piga piga Vaseline yako safi.
bro,
Hmm?
Inatakaga pale cheki. Ukishamaliza mjei kuna ile pale kwa tap hivi.
bro, umeshapiga mjei mwezi moja.
Nimepiga piga bro yangu. Hakuna kitu
Nakulaga mkono.
Inakula hadi
sijachezea.
Simiti.
Hadi ya rangi.
Lakini ukitakanga fiti. Hata hizo mimi niko naona msee amepiga mjene ungejua alikuwa anapiga mafuta. Kona inakaukia.
Unatafutaga area harafu, unacheki ile area harafu yenye imepigwa na simiti.
wewe mtu wa simiti, wewe mtu wa kupiga piga simiti.
Sasa mimi sijakushow sasa. Unaona nikiwa before nikuwe plant operator. Sinajua mimi nilifanya kwa kampuni ya simiti ndio nikakuwa plant operator. Nilianza na cleaner bro. Hebu guess kuwa cleaner kwa kampuni ya simiti.
Na hiyo vumbi.
Na hiyo vumbi. Mimi ukitokea hivi hadi watu wanadhani umeanguka kwa simiti bro. Nyinyi ndo ai.
Aka ngore fulani.
Hiyo job yani, hiyo job niko na kanga hivi saa zingine hadi ushakaa tu peke yako unataka kulia lakini una msee wa kukonsole.
Lakini pia mara ingine ngori yenye pia na natiigi wase.
Hmm?
Ni wera ya kuwa mwalimu. Kuna mtu ameshakuwa mwalimu hapa hivi.
Red Pill anakaa kuwa mwalimu.
Naweza taka kwa mwalimu hadi kwa
Wachezi unakuwa teacher. Mimi kuna time nilikuwa kampo, hiyo time nilikuwa kampo, kuna time tulienda hizo ma attachment. Na hata si before attachment. Hiyo time mko holiday. So kulikuwa na neighbor wetu fulani hapo alikuanga na chuo. Anaanza ki private school. Lakini private school yake ilikuwa ya mareject. Hiyo private school ilikuwa ya mareject. Ama reject bako zao zilikuwa gani? Wamerepeat wakarepeat wakarepeat hadi hawana place wanaweza enda. Sasa place wanaweza pelekwa ni kwa shule huu mwalimu, na huu mwalimu anawachukua wote.
Mm.
Yaani anagather tu.
Yote ninakaa mnaamka nazo.
Yenye nakaa anawagather tu.
Mlikuwa mnafunza juvenile.
Bro,
Hey, coach, hii yako ilikuwa juvenile.
alafu nakwambia ni mimi kwanza nilikuwa nimepatiwa class 4.
Mm.
Bro, unaweza uliza mwanafunzi kitu. Unaona mwanafunzi yani unatamani umpige lakini unaona hapana, si makosa yake. Si makosa yake ya juu wewe umeshindwa kufunza.
Pande yako ndo kidogo hivi imekulemea.
Wewe ndio umeshindwa kufunza. Juu yule mwalimu unajua bako yake ilikuwa gani? Tulikuwa tunaamka asubuhi, tukiamka asubuhi ananipatia kis wa 150. 150 naenda nabai hizi madhianga za 60 60 hivi za chupa zile, Na 30 na buy nayo tire. So sisi tunatangulia shule kabla wasee wakuje. Tunachapa na yeye kwa tire hapo tulikuwa tunasema tutafukuza maswara.
Lazima ufukuze mapepo.
Sasa mwalimu mwenyewe.
Na ni headmaster ndo ananituma, si mimi.
Ay, ay, ay.
Kumbe headmaster mwenyewe pia hiyo shule imemshinda.
Ndio maana hiyo shule.
Haizi run akiwa sober.
Kizungu headmaster, wacha hata mabaiko sawa.
Eh.
Eh?
Eh, wewe headmaster alikuwa akiboka kizungu. Kizungu iko huko.
Kwani wale wa perpendicular
Hapa particular kizungu ni Mjaluo. Lakini ana think sana, ana overthink hadi kitu ya kusema asemi hiyo kitu anataka kusema.
ana overthink ana hang.
Sema ana mark sentence yake kwanza ndo anaisema.
Hata before Mark ako nje. Manule jamaa kwa parents meeting hivi ati parents wamekuja hivi waongee. Mimi nilikuwa natoka.
Walikata.
Yeah?
Hiyo aibu sikuwa nataka kuwa hapo kwa hiyo aibu.
Huwezi kutaka kuwa associated na yeye.
Ile kuuliza aje mana red pill. Eh? Wewe tu ni nguashie tu. Hakuna field nyingine umepitia ama kuna
Si mimi na sema mboka yenye nilifanya yenye ilikuwa ngumu ni ya ngwashe. Before niuze ngwashe, nilikuwa nauza makladi.
hizo bado baga.
Red Pill ni mwanabiashara, mtu business.
Nilipiga hiyo hata job ya ngwashe nilianza kupiga hiyo time ya corona.
By the way, unajua yote ya corona hata mimi nimeuza mandizi na ilikuwa door to door.
Hiyo time najua sasa mboka tu yenye ungepiga ni mboka ya Kiromo.
Hakuna kitu ingine.
Ilikuwa yani hiyo ndio mboka ilikuwa na gari.
Manguo utakaa nazo hapo
Inazungusha hadi majani kietu.
Lakini hiyo time ya corona,
Majani ya chai.
Eh.
na zilikuwa na do.
Na ndo
Baya sana.
Kwanza uko ati uko na zile zimetoka Kericho.
watu mko na mahistoria huku nje.
mi time ya corona naye wifi ndio nilikuwa connect ya wasee.
Eh?
Wifi.
Ulikuwa na connect ya wasee?
Yenyewe kwanza.
Baya sana.
Lakini kwa nyinyi wale before.
Kweli ulikuwa una connect ama ulikuwa unalupia watu wewe?
Eh?
Tulikuwa tuna loop, ndio tunafanya hizo vitu zote, lakini hiyo ndio kitu tunafanya.
Hii ni backdoor, hiyo ni backdoor.
Hiyo ndio kitu tunafanya, hakuna otherwise.
Lakini niko sure ulikuwa na take long ndo upate kiroma. Ukitwa kwa nyumba hivi ni masaa ya lunch. Nyinyi ndo wale ati
Sasa shida ni
Hiyo nao amewateka mbaya sana.
imekuwa imezima.
Umewagongea mara kwanza.
sasa shida ni hiyo time ya lunch pia wasee walikuwa mabauru.
Eh, bwana ngoja umalize kazi.
Bana, una maintain, una maintain, una maintain.
Ndio ngoja pole pole.
Unacheki tu ni mtu peke yake anapewa. Yule akishapewa.
Hao wengine wanabonda.
We maliza shughuli bana, umerie.
Wewe inama.
We maliza shughuli utoke hapo uende zako bana.
Kainukie mbele.
Lakini kama wewe pia ulikuwa unaenda mboka hiyo masaa ukitegea hiyo Eh,
Hiyo masaa ya lunch ama break unaamkia mapema.
Itapatikana kutoka saa 6.
eh. Ama naanza masaa 5 hapo kuficha white.
Bana je.
Lakini
Eh, bana, watu watuambie hapo kwa comments pia, mtuambie ni mboka gani
Eh?
Bana watu wa comment watuambie shughuli zenye wamepiga ndo wafike Gulf yani sawa.
mlikuwa mnapiga. Eh, si ndio?
Pale Kanairo ikuwe ni Odhumo ikuwe ni wapi. Mali wetu ulikuwa aso gani umepiga? Aso gani ulipiga ikakubamba? Ni lini yenyewe ulisikia hivi umekatika? Lakini leo ndugu yangu umenichekea.
Mm?
Wewe unataka kuniambiaje yani watu wana huruma na maiti.
Eh, lakini umehangaika.
Unajua kila mmoja anatoka huko yani.
Hiyo ni noma.
wewe mzee
Nyinyi mnaamua mnachukulia mpaka mwenda zake.
ule mzee naweza mleta hapa by the way.
Ati aendi na kila kitu.
Naweza mleta hapa hivi juu ako hapa hivi.
Huyu anafanamuka. Huyo
Huyu jamaa ni psycho. Lakini tunambig up.
Next episode kuja gote
Tunambig up mbaya.
kuja tukonfirmie hii maneno.
Akuja kote hapa.
eh,
Acha kaa na cheki kitu najua atasema hiyo story ulisema pale, hiyo story. Hiyo story najua atasema.
Eh, mimi amenishtua man.
Mimi nimeshtuka bana.
Eh.
Tunasema ikiwa moto.
Ai.
Lakini pia unafaa kuelewa bwana. Kuna hali kuna situation ikifika maana kazi unafanya, temptation ni mingi.
Lakini tuulize aje hii swali muende, tunataka kuuliza aje.
Kitu ni mimi.
Tunataka kuuliza aje.
Unaona?
Walikuwa na select ama tu wanagonga hivi?
Kama bado ni moto.
bora ni moto.
Hatujakataa. Bora ni yani hataki kujua ni kuongo nini.
Hata kuja amebondeka kichwa.
Sasa wewe ulikuwa unataka nianze kuuliza hizo maswali.
Singeuliza kinaga ubaka. Kwani unaweza nipea story, unaweza nipea story na sijaelewa.
Tuulize ndio ujue kama pia alipata kwenye nini.
Mimi kwanza nilikuwa nimeshtuka kama hivi mnashtuka. Unajua nilikuwa mnashtuka bado nataka kuuliza kuna
Lakini msekaa huyo hata mimi. Eh.
hapo unajua ni zile madini za huko.
Lakini unajua
Hizo madini za huko ocha ocha huko hizo za nini. Si ati zile siku hizi kama za nai.
No mob za ocha.
Zile zinakuwa watu, ndio maana kwa watu wawili.
Tukimalizia, mnaambia aje mafans wetu bana?
basi bana tunawaambia kitu ya kwanza. Pesa jaja wapatie. More wealth, more health. Zidi kutufollow hapo, subscribe, share pande zote bana, support yenu ina mata sana kwetu.
Yaani kwa social zote bana vile mnatusupport hapo hivyo, hata ma comments zenyu bana hatuwezi zilenga, hatuwezi ziassume. Hata mkituambia sijui aje na aje na aje. Hiyo si tunaangalia na positive way, na positive way sana.
You are building us strong every day.
Bana, comments zenyu ndo zinafanya yani mnaturekebisha mali tunaenda wrong. Yani in short nyinyi ndo mnatujenga yani.
Hata next time ukitaka tuongelee kitu fulani pia.
Chapia hapo kwa comment section, tukute bado kwa inbox yetu topics zenye mnataka tuongelelee, vitu zenye watu wanapitia hapa Gulf, Qatar, Dubai ama aje maana Red Pill.
Wagwan.
Kabisa kabisa.
Jubana hata next week tunaweza amua sasa tuongeze zile mama saibu tumepitia hapa Gulf juu pia si ati imekuwa rahisi ati unafanya
Si rahisi. Eh,
Si rahisi bro.
kazi kwa employment. Unajua sasa after employment unaenda huku nje kwa streets. Unapatana sasa na ngori.
hapo ndo hapo patana na ngori.
Hizo pia ziko, hizo pia ziko.
Maisha ina script walai.
Hiyo ni episode ya mwisho.
Mm?
Episode ni mingi, topic ni kibao.
Screamer, malizia ukiambiaje mafans wetu?
Mwana skrrr.
Ah, mi napenda mafans manze, na watie tu wako na hiyo roho ya kupenda pia, venye tunawapenda hivyo hivyo, watu support, wa like hapo, wa share kwa social zote. Hiyo ndo sasa, hiyo ndo tuna grow. Hii keki ni kubwa, keki ni
Keki ni big.
Share hadi na mzazi bana.
big. Share hata na mzazi man, ajue watoto huku, watoto wao huku man, bado hawajakata roho.
Bana. Ajue mahali vijana ametoka, vitu vijana napitia bado, yani
Mm? Hawajakata roho bado, bado tunapiga step by step.
hatuwezi tia roho, tunatia bidii day in day out.
Inshallah mambo zitajipa.
Inshallah tunawapenda sana. See you next time.
Kila siku tunasema podcast ni gani?
Next episode, Gumzo
Gumzo Uarabuni.
Gumzo Arabuni.
Arabuni.